Mamlaka za usalama za Israel Alhamisi hii zimedai kuwa zimezuia shambulio la bomu lililopangwa kwenye mall iitwayo Azrieli ya huko Tel Aviv na kundi linaloaminika kuwa na uhusiano na ISIS. Polisi wa Israel na shirika la usalama la Israel ISA wamedai katika taarifa ya pamoja kwamba wakazi watano wa mji wa Taib kaskazini mwa Tel Aviv na karibu na ukingo wa Magharibi walikuwa wakipanga shambulio hilo kwa wiki kadhaa. Uchunguzi wa siri wa mwezi mmoja ulipelekea kukamatwa kwa viongozi wawili wa kundi hilo ambao wote wana uhusiano na ISIS, polisi na ISA walisema katika taarifa yao. Polisi wa Israel waliripoti kuwa washukiwa walikuwa wakipanga kusafiri kwenda maeneo ya vita ya ISIS nje ya nchi, kuanzisha uhusiano na wahusika wa kigeni, na tayari walikuwa wameajiri wakazi wengine watatu wa Israel. Aidha, polisi wa Israel walisema kuwa wakati wa uchunguzi huo mamlaka ziligundua kuwa washukiwa walikuwa wakitazama video za mabomu nchini Syria na kujadili vilipuzi kiasi gani vinahitajika kuharibu majengo ya Azrieli huko Tel Aviv. Polisi wameongeza kuwa waliingilia kati na kukamata kundi hilo kabla mipango yao haijatekelezwa. Video iliyoonyeshwa na polisi wa Israel ya operesheni ya ukamataji ilionyesha wanajeshi wakivamia nyumba na kuwakamata watu watatu. Mwishoni mwa video hiyo, picha ya bunduki ya USI ikiwa kwenye mfuko wa plastiki ilionyeshwa. Bado ISIS haijadai kuhusika na njama hizo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.